Timu ya soka ya walemavu ya Mombasa itachuana na Sauti Para Sports Club ya Tanzania kwenye mechi ya kirafiki tarehe 29 mwezi Aprili katika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nahodha Albert Kalama amesema timu hiyo kwa sasa inafanya mazoezi ukinuia kushinda makala ya kwanza ya ligi ya kitaifa na mechi hiyo ya kirafiki nchini Tanzania. Katibu wa timu hiyo ya walemavu ya soka ya Mombasa, Geoffrey Kamande, alisema lengo lake ni kuwasaidia wachezaji hao kucheza soka ya kulipwa. Aidha, alisema kuwa mechi hiyo ya kirafiki itatumiwa kuandaa timu hiyo kwa mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika. Timu hiyo itakita kambi mjini Mombasa katika uwanja wa Mbaraki kuanzia tarehe 13 mwezi Aprili hadi 23 kabla ya kuondoka kuelekea nchini Tanzania.
Kwa saizi iko tu poa and I want to assure you kwa we are going to take the cup to come with it here in Kenya, here in Mombasa County.
Tunaendelea kujipanga, tunaendelea kujiweka katika position na tunapanga kwamba tarehe 13 tuingie katika camp, tuwe camp kuanzia tarehe 23, tuanzie tarehe 13 mpaka tarehe 23 tuwe hapa uwanjani tukifanya practice, tukijiweka tayari.